Mlioingia katika ndani ya ibada hii, wenyeji, wageni, hapa ni kwenu na ukae kama uko kwenu, na ninawapenda sana na wajivunia kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe ama bila mimi hatuwezi kuwa mahali hapa. Kwa hivyo mimi nakuhitaji na wewe unanihitaji. Kwa hivyo wewe na mimi ni partner kuwa mahali hapa kumtafuta mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo somo langu linaitwa tuna mtu anatumia nyota yangu. Lakini tuna mtu hapa anasema, mbona huyu pasta anafundisha mambo ya nyota na nyota inapatikana kwa waganga? Huyu pasta kwa nini amefundisha nyota? Kabla hujanijaji, ngoja nikupe maandiko na nikufundishe ndio ukapate kunijaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tufungue katika kitabu cha Mathayo sura ya 2. Maandiko yale watu wengi wanaijua. Mathayo sura ya 2, tutaanzia tu penyewe na tutaenda na hiyo Mathayo mpaka mahali nitakufikisha pasta.
Amen. Amen. Nitasoma kitabu cha Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea.
Yes.
Somo lenyewe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na maandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia.
Tulia, tulia kidogo, kaa chini.
Amen.
Baba, ni asante kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya uwepo wako. Asubuhi ya leo ninapanda mbegu hii ndani ya watu hao. Ninakuita uwepo wako uje ukakae ndani ya watu hao, wakapate kuelewa. Na tuna mtu ako ndani ya nyumba hii ameibiwa nyota, naye akarejeshe nyota yake katika jina la Yesu. Tumale aseme amen.
Amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tuna mtu uko ndani ya nyumba hii, lakini tuna mtu anatumia nyota yake. Kumbe tunapoangalia nyota, wakati ulipozaliwa nyota yako ilionekana hata kabla hujazaliwa. Wakati mwanamke ako na mimba, wachawi wanajua yule mtu anaenda kuzaliwa ni mtu wa namna gani. Haleluya. Kutoka Japan mpaka Israeli ni masaa 12. Kutoka Uturuki mpaka Israeli ni masaa 11. Watu hawa walikuwa wanakuja mwambao wa pwani na walikuwa wanasafiri na mitungi, ile upepo ilikuwa inaipeleka. Walikuwa wanakuja na miezi 6 ndio wafika hapa kwetu Afrika. Wakirudi kwao miezi 6, ile upepo inawapeleka polepole. Na wakati hiyo ukumbuke watu hao hakukuwa na ile vitu vya kuweza kuangalia anga ukapata kujua ni nini inaendelea. Wachawi walikuwa na mitungi zao, wachawi walikuwa na matunguli zao, wachawi walikuwa na vioo zao. Wanaweza angalia wakaona mwanamke huyu amebeba mfalme wa nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, ako wapi yule mtu aliyozaliwa? Yusufu akasimama kwa mlango akawauliza, nani aliwaambia? Wakasema, tuliiona nyota yake. Herode akafadhaika. Kumbe tuna wafalme wanaanza kufadhaika. Kumbe tuna chifu hapo kwenu, wewe Akizaliwa anaona wewe ndio unakuja kumuondoa, anaanza kuulizia wapi huyu mtu aliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, Pastor Penny.
Mstari wa 3 inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na maandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yuda,
Twende mpaka mstari wa 9.
Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. 6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mnileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waliona nyota ya mtoto aliyozaliwa na wakafata ile nyota ikawaongoza mpaka mahali mfalme ako. Kumbe mfalme haianzi kama umesoma, mfalme inaanza kama unazaliwa. Kumbe kuwa daktari haimaanishi utaenda usome ndio kuwa daktari. Unazaliwa ukiambiwa wewe ni daktari. Unajua wachawi wanafanya biashara sabini na roho za watu. Tuna watu wengi, anapotoka hapa anaenda kwa mganga, anataka mafanikio, anataka biashara zake zienuke, anataka huduma yake ienuke, anataka kazi ya mikono yake ikapanuke. Mchawi anaangalia ule mganga. Unajua mganga na mchawi ni watu moja tu. Anaangalia Kibenda kuna na nyota ya kuongea, ananyofua hiyo. Anakuja anaangalia Stini kuna nyota ya kupendwa, ananyofua hiyo. Anaangalia hapa Cyrus kuna nyota ya kuimba vizuri, ananyofua hiyo. Anaenda anafunga fundo. Wewe unaita ibilisi. Mwingine anasema na huyu pastor mbona anafundisha mambo ya uchawi sana? Lakini hata Ezekieli nafikiria 13 kuanzia 18 inafundisha mambo ya ibilisi. Kwanza sijasema ufungue. Wewe unapata mtu ameshona ilizi, ama unapata mchungaji ako na mihileni wa shingo, ama unapata mtu ako na pete ile kubwa iko na jicho moja. Hiyo ndio nguvu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sinaongea na mtu huyo mahali hapa. Tuna mtu ako na magari na majumba, tuna mtu ako na mikahawa, tuna mtu ako na viwanda, tuna mtu ako na makampuni, lakini ile kampuni yule mtu anatumia ni wewe unatumika. Nyota yako imekamatwa, nyota yako imefungwa, na nyota yako imeshikiliwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtu ako Ikuluni, tuna mtu ako bungeni, tuna mtu ako mahakamani. Yule mtu anatumia nyota yako, anasema oda oda, kumbe ni wewe huko nyuma yako unasema oda. Mtu asikudanganya, kuna mwanasiasa hana mganga, wote wako na waganga wao.
Inaweza kuwa mwanasiasa hapa Tanzania amechukua nyota ya Kenya anaenda kuitumia Tanzania. Na ndio naona nilikuwa nafundisha watu nikawaambia mtu ako vipande viwili, kutokea rohoni kuja mwilini. Sasa hiyo plani ikianguka, kufuka kwako itakuwa ni ngumu. Hapo ndio wamekata nyota yako. Na wakati utakuwa unaamka unatafuta hiyo nyota yako, wanatafuta kukuua, kwa sababu ukirejesha nyota, yule mtu magari yake inaanza kuanguka, ile kiwanda inaanza kuanguka, kama ni shamba inaanza kufungwa, kwa sababu nyota imekumbuka, inarudi mahali ilitoka. Tuna watu wengi nyota yetu imechukuliwa, iko ndani ya maduka ya jumla. Yaani leo ukimuuliza sasa, anakuambia pastor, mimi shopping yangu ni Naivas, shopping yangu ni Jamaa. Yaani hapo ukigeuza umwambie twende Naivas, anakuambia hapana, mimi shopping yangu naenda Jamaa. Nyota yake imevuka Jamaa. Yaani ile ndio nyota inavuka watu, yaani yeye ako na uso ya mvuto na yeye amekamatiwa mahali pale. Yaani hata akipata 50 anaweza kununua kitu Jamaa, anaweza kununua kwa duka ile iko karibu na yeye. Nyota yako imekamatwa, imewekwa kwa maduka ya jumla. Tuna mtu uko ndani ya nyumba hii umeibiwa nyota. Kwa mfano, wacha niamshe Chebet, kusonga hapa, sio nikuja hapa. Hawa watu najua wanapendana sana. Sasa nikifanya mfano kwa watu wataridhika. Naona huyu ana nyota ya ndoa. Sasa huyu anaambia huyu, mimi nataka kuolewa na Samuel Karani, na unajua tunaoana mwezi fulani. Yeye anamuuliza kweli kweli kweli, wewe unaolewa na yeye? Anamwambia yeye, mimi naolewa kabisa. Unaolewa? Sawa. Huyu anaenda kwa mganga, mganga ndio huyu, simama hapo. Sasa Pastor Stephen ni mganga, huyu anamwambia nimekuja kwako, kile unataka nitakupa, lakini funika uso wa Swini kuanzia leo, akienda mbele ya karani, karani asimuone. Sasa huyu ajui, anajua tu rafiki yake ndiye anajua mipango yake, na huyu anatulia, anapewa irizi ama amepewa bihideni anafunga kwa shingo, ama amepewa pete anaweka kwa mikono, ama mtu huyu anachanjwa. Ndio naona wanawake wengi wamepigwa chale karibu kila mahali. Hiyo chale anapokuja huyu anaenda kuambia mpenzi wangu nimekuja. Yule anamwangalia anamuuliza, mpenzi yako ni nani? Kuanzia leo nikome vile ulikoma matiti ya mama yako. Huyu anaanza kujiuliza, kwani kuliendaje? Tuliongea vizuri, harusi tumepanga, kila kitu tumepanga, lakini vitu zetu zimeharibika. Anapatana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaenda tena anaambia huyu, ninataka kufungua saluni. Unajua huyu anaolewa na huyu. Sasa huyu kwa sababu amefunikwa hatajua. Huyu anaanza kumwambia, unajua mimi nafungua saluni. Huyu anamuuliza, kweli unafungua saluni? Lini? Mwezi fulani. Huyu anaenda tena kwa mganga anafunika. Ile nyumba huyu alisema anafungua saluni, huyu ndiye anafungua ile saluni. Hapo unaanza kujua tuna mtu anatumia nini? Nyota yako. Yule mtu unatembea naye, yeye ndiye anatumia nyota yako. Nyumba yako iko na shida. Kila wakati ukieleza rafiki yako, ndio shida zinaonekana. Yule anaweka katika uso wake vichuruzi. Najua mama anakuja hapa ananiambia, pastor, mafuta yamefanya nimeharibika uso. Mimi nawacheka kwa sababu najua amewekwa vichuruzi, na ile vichuruzi ili uso wake asipendwe. Na kuna wengine ni wasichana wadogo, lakini wanafunikwa na sura ya mama mzee. Yaani vijana wakikuangalia hivi wanaona ni kama wameona bibi, wanaona nyanya, mpaka wanashindwa. Sasa mimi, yaani huyo msichana ukimpata kwa kioo, yule mtu nyota yake inatumika. Yaani ukimwambia wewe si tunaenda kanisa, anza kujipanga. Saa 12 ameamka, bwana yake bado analala, anaenda anaoga, akimaliza kuoga anakuja anaangalia kwa kioo, anaangalia anaweka makeup, anapiga manicure, pedicure, anaangalia hiyo nguo anafaa, anaenda anatembea hapa, anakuja anaangalia ni kama hayuko sawa, Anatoa hiyo nguo, anaenda anachukua nguo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta ile kiatu ya chini, anaona haifai, anatafuta ile kiatu ya juu. Yaani unampatia 2 hours kuprepare mwili. Akija kwa barabara, anapofika hapo watu wanakuja mbele, miguu yake inagongana yenyewe, anaanguka chini. Yule mtu ameibiwa nyota. Yule mtu hayumo ndani, ni mwili tu imebaki na mauzauza. Wapendwa, tuko mahali hapa, watu wengine jiulize, mume wako alikuwa anakuita hani, alikuwa anakuita sijui mke anakuita be, yaani vile niko na ndevu nyeupe kila kitu inaitwa be, yaani anakuita majina mazuri. Yaani ulikuwa ukiingia hivi watu wanapeleka maji kwa bafu, ukitoka kwa bafu ametengeneza hata kama chai rangi, ameiweka tangawizi na nini na nini, yaani ukikunywa unafurahi. Alafu anakuambia mume wangu, unajua hii nyumba hakukuwa na chakula. Unamwambia angalia kwa ile mfuko ya left. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi unakutana na huyu mwanamke amekaa katikati ya mlango, mgongo ameangalisha kwa nyumba, mguu kwa ingine. Unakuja unafika hapo, alikuwa anakupokea hata kama ni koti peke yake, anapokea kwa sababu hiyo ndio kazi ya mama. Lazima apokee kama ni koti ama nimekuja na mzigo, lazima apokee. Siku hizi anakuangalia hivi, unamuuliza, mama Douglas, shida yako ni nini? Kwani uliacha hapa unga? Haleluya. Unamwambia nisaidie maji ya kuoga. Kwani haujui mahali maji iko? Si uchukue upeleke kwa bafu. Yule mwanamke ndoa imefanya nini? Imeibiwa. Tuna mtu ako mahali hapa anatumia nyota yako. Mahali mmezaliwa huko, tuna boma, ukiangalia tuna maboma ya askari, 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 na tuna maboma iko na daktari, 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 na tuna maboma ingine walimu tupu, na tuna maboma ingine waizi kuanzia babu wa babu wa babu mpaka chini, na kuna maboma ingine ni walevi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama yako anaweza kufunika nyota yako. Ule mama yako mzazi kabisa anaweza kufunika nyota yako. Tuna mtu kwa mahali hapo umeibiwa nyota ya kizazi, wananyofua kizazi chako. Sasa wewe unaona tu mara umezaa, mara unazaa, mara unanyonyesha, mara uko na mimba, wewe unazalisha majini. Yule ameng'olewa nyota ya kuzaa, lazima upambane naye, uondoe yale mapepo, kizazi chake kirudi, anapata mtoto. Mmoja aseme amen. Najua leo hutaki kusema amen kwa sababu nakusa kweli. Kuna watu hapa Kenya nataka nikufundishe nyota. Tuko na mwanzilishi wa hii nchi anaitwa Kenyatta. Mzee Kenyatta walikuwa president wa kwanza wa nchi. President namba 4 wa nchi ametokana mtoto ya nani? Ya Kenyatta. Amerithi, ametembea kwa ile njia baba yake alifanya nini? Alitembea. Na hata mkikaa kama president wawili watatu, utaona mtu mwingine ametokea kwa nyumba ya Kenyatta anakuwa kiongozi. Kuna mzee Moi amekuwa president wa nchi, amekuwa mbunge, watoto wake wameenda mpaka wamekuwa maseneta. Na hata sasa kama umepotea, utaona tu wametokea kwa sababu uongozi uko kwao. Tuna prime minister wa kwanza hapa Kenya alikuwa anaitwa Odinga. Ameenda, mwanaye ametokea anaitwa Raila Odinga, naye amekuja kwa prime minister. Na kila serikali hii inakuja ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ulio ndani ya nyumba. Lazima hii damu itembee ndani yako. Lazima hii damu uanze kutafuta. Tuna mtu ako na nyota ya kuwa mama nitilie. Yaani mama unaweza kuwa unapiga kideri, yaani mtu akikula hiyo kideri anasema naenda kwa Chebet. Huyo mama anajua kupiga kideri. Yaani unapita laini ya kideri zote unakuja hapa. Huyu ndiye ako na nyota ya kupiga kideri mzuri. Tuna mtu ako na nyota kama Pastor Wekesa. Nimeona tu wakati ameteremka hivi, nikaona Chebet tu wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wakati nimeona tu karani akishika microphone nikaona Chebet ametoroka. Sababu kila alikuwa anapata kwako kwa ule hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni nyota. Na wakati wewe ulianza kupiga, nikaona Pastor Opio naye akaingia, yani nyota yake ikamwamsha, akaona Yaani alikuwa anapiga hiyo keyboard mpaka chini, ametoka huko, alikuwa anachukua tu video. Ile ni nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtu uko na nyota, inaweza kuwa ya kuimba, inaweza kuwa nyota ya kuomba. Yaani ukianza kuamuru tu anga, anga inashuka. Yaani ukiitisha tu malaika wanashuka mahali ulipo, kwa sababu ni nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, si wenye mbio ndio wale washindao. Kuna mtu unaweza kuwa umesoma vizuri, kuna mtu unaweza kuwa na digrii mbili tatu, lakini hauna nyota ya ile kazi wewe ulisomea. Lazima utafute ile nyota. Unapopata ile nyota, utaenda kuandikwa kazi. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu aliye mahali hapa. Nyota ya Yesu ilionekana, mamajusi wa mashariki wakaiona ile nyota, wakaifata, wakasema tunaenda kushuhudia yule mtoto. Kumbe jambo namba 3, nyota yako iking'aa, watu wanaanza kutoka nchi za nje, wanakuja kuletea vitu zako, wanasema uko wapi wewe, uko wapi? Hii pesa ni yako. Wewe uko wapi? Hii gari ni yako. Wewe uko wapi? Hii nyumba nakupatia, kwa sababu ya nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuna watu watatu. Tuna mtu ako na nyota yake, anaweza fanya kazi vizuri kwa sababu nyota yake inamuongoza. Tuna mtu aliika huyu wa kwanza na anaangalia nyota yake vile ilimbeba, anasoma kwa huyu mtu, yaani anatamani afanye kama huyu mtu, naye anafanya vizuri, hiyo hajaiona. Na tuna mtu ule wa tatu anaangalia kuiba nyota za watu, yaani unapata mtu huko kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nauliza, unapata Wekesa kuna duka, Pastor pia kuna duka, lakini watu walipanga tu laini kwa Wekesa. Yule anajaribu hata kuangusha sukari yake iko chini, lakini watu hawaonekani hapa kwa moja mbili, lakini hapa wanapanga laini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yule ameiba nyota yako ndiye anaitumia kwa hii duka, na duka lako anakuwa amelifunika. Ndio unaona Ezekieli 28, shetani ni mtu afunikaye. Shetani anaweza pamba mahali hapo msitu, ukaona hapa ndio mimi nafaa niishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zote zile unaota zinakuonyesha maisha yako. Na leo tukiomba ama ukiomba sana, Mungu anarejesha nyota yako. Ndio unaona mara nyingi mimi nasema rejesha nyota yangu, nyota ya huduma, nyota ya kuimba, nyota ya kuhubiri, nyota ya watu, nyota ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona mnaambiwa ile mali iko gizani yote ni yenu. Yaani wachawi ile mali walikunyang'anya, ukipigana hapo unaofika unaamua, si ile unaombaga kama umechoka. Yaani unasimama unasema ninafyeka, ninang'oa, nasambaratisha. Leo nawatia udhaifu walio na nyota yangu, natia kizazi chake udhaifu waliokuwa wanatumia nyota yangu, naachilia moto wa Bwana. Ninadai nyota ya ndoa, yaani ukidai hiyo nyota utaona nyota inakuja. Kama unauzaga gazeti, sasa hiyo nyota ikiingia hivi, unauliza nitauza gazeti mpaka lini? Mimi nitajenga nyumba kwa kuuza gazeti? Nasomesha watoto kwa gazeti? Hapana, lazima niamke. Sasa nyota yako inaanza kuongoza, unaamka, unaanza kupata kazi kidogo tu, hiyo kazi unaona umeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana nyota ya kucheka. Mimi nilikuwa nakunywa sana, na tena sikuwa nakunywa mpaka hapa kwa ile kubwa kubwa. Nani ameingia hoteli? Nani ameingia hoteli mahali popote? Umewahi msichana sura mbaya kwa hoteli? Kwanza reception. Ama hiyo kampuni yenu, umewahi mtu wa sura mbaya kwa hiyo reception? Kwa nini? Yeye ndiye anavutia customer. Yeye amewekwa hapa kama display. Yaani watu wakimwangalia akiongea hivi, yule mtu akienda anasema ninarudi kwa ile hoteli. Kwa bar, kwa hoteli hautapata msichana sura mbaya akifanya pale. Ukitaka kupata mahali wasichana sura mbaya wako ni hapa Maloya Church, kwa sababu mtu wa sura nzuri shuleni anakimbizwa na mwanafunzi, anakimbizwa na mwalimu. Wanafunzi wale wa sura nzuri wengi hata wakumaliza shule. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasichana wengi weupe kweli walimaliza shule? Siwaulize tu, si mko nao? Kama Alizaa akarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anawindwa na kila kitu, lakini msichana sura mbaya ni kitabu na yeye, kitabu na yeye, kitabu na yeye, ndio anamaliza miaka hiyo yote, anakuwa roho kama Martha Karua. Umeangalia hiyo vizuri, akikuangalia hivi hata kama ni mwanamume unaangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu aliyo mahali hapa. Watu wengi wameibiwa ndoa, watu wengi wameibiwa nyota ya ndoa, na ndio unaona mwanamke mweupe usipochunga mnamzika kwenu. Ni nini inaendelea? Huyu mwanamke anajua leo huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Sasa huyu akipesa kidogo anamwambia, kwani unafikiria wewe ndio mdaili hiyo siku peke yako? Tuna wanaume wengi wananipenda. Anatoka anaolewa na huyu hivyo, na anaenda round. Hao wanaume wakimzunguka wanarudi wanamtama. Sasa hakuna mtu anamtaka. Nyota ya ndoa imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtu ako mahali hapa, sitaki kumtaja, sitaki kumgusa, lakini nakugusa wewe. Ulikuwa unachumbiwa hata kwa siku na watu 40, lakini leo unajaribu unanunua makeup mpaka unaweka kope zingine zinapiga kama, yaani kope za juu za chini inchi 8 zinapiga zinafanya kama, yaani ukiangalia amefanya kajibu, yaani mpaka nguo ile anatembea nayo akiangusha hivi kama ungamie inama uchukue, hawezi. Akifanya hivi anaamka, akifanya hivi anaamka, hawezi inama, akiinama anabaki uchi. Yule mwanamke anajaribu kutafuta kiatu hai hii, yaani akitembea hapa kwanza ibada isimame kwanza, watu wamwangalie, lakini hakuna mtu anamchumbia. Ile nyota alikuwa anachumbiwa ndiyo imeibiwa. Sasa akirudi kwa madhabahu kama haya, anasema pasta, naomba mwanaume yoyote, naona miaka yangu imesonga, hata kama nikamlevi kanioa. Hapana, rejesha ndoa, rejesha hiyo nyota ya ndoa, rejesha hiyo nyota ya kazi, rejesha hiyo nyota ya nyumba, ndio ukapate kuolewa. Piga shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuna watu hapo wameanza mjengo, tena akianza kujenga hiyo nyumba kuna nguvu inafika mpaka kwa lindo, mpaka ananunua chuma, mpaka anamwaka lindo, inaenda round. Ikifika hapo yule mtu hawezi kurufu hiyo nyumba, inamea mwembe mpaka watu wakule maembe, ama inamea paipai watu wakule mapaipai, ama inamea mapera mpaka watu waanze kula mapera. Kile kiliibiwa ni nini? Ni roho ya kujenga ile nyumba. Jirani yako umwangalie naye ako jirani yako, ataanza nyumba kama wewe umeanza, lakini yake itatoka chini haraka na amalize. Kila alifanya, alikuja akachukua mchanga hapa kwako kidogo tu, akaenda akasema nafunika hii nyumba na hiyo nyota naitumia kwangu. Sasa yeye anakimbia hiyo nyumba. Ukimuuliza Pastor Pio, kwa nini hujamalizia hii nyumba? Ah, sasa nitamaliza tu. Sasa sina haraka. Alianza kujenga nyumba akioa mama Opio, hakuwa na mtoto, hata watoto wamemaliza shule, hiyo nyumba haijaisha. Kile kiliibiwa ni nyota ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama mtu huyu anaweza kurufu hii nyumba ishi, lakini kuiweka madirisha na mlango hawezi. Mpaka unapata ameweka mapande ya kushikilia. Hapa nyota yako imeibiwa. Wewe ukiamka anza kupigana na ile mtu aliyokuwa amebeba nyota, awe mama mdogo, awe mama mkubwa, awe shangazi, awe mjomba, unapigana nao, unafuruka mibuyu, unafuruka mizuki, unafuruka minazi, unafuruka bahari, unaachilia katika jina la Yesu. Pigeni shangwe na kelele. Wapendwa, watu wengi wameibiwa, watu wengi maisha yao yamekamatwa. Yaani tuna mtu leo ukimkuta Pastor Pio, unamuuliza Pastor Pio, ng'ambo unaenda lini? Anakuambia pastor naenda. Pastor nilikata passport, niko na passport, niko na kila kitu. Unamuuliza pastor unaenda lini? Anakuambia pastor naenda tu pastor, hata usijali. Yaani unampata kuanzia asubuhi akiamka kwa TV, asome magazeti ya TV. Akimaliza kusoma magazeti ya TV anataka uji ya ulezi. Akimaliza uji ya ulezi hiyo saa 12 anaambia bibi yake nataka supu ya moto.
Kunywa supu ya mushroom, akitoka hapa anaenda kijiweni kusoma sasa magazeti ya utaku, akimaliza saa 4 anakuja anataka chai. Yule mtu ameibiwa nyota. Pigana na ile roho iliyoiba nyota yako, rejesha roho ya nyota. Utaamka asubuhi, utaamka uende utafute kazi, na kila ofisi utakuwa unaingia utakuwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na mali anatumia nyota yako. Kuna mtu anatumia uso wako. Yaani wewe unasikia uso ni kama inakuwasha. Sijui kama nyinyi mnajua. Yaani unasikia mtu, sijui kama unaangalia baba. Baba anaweza kufika tu mahali afanye namna hii. Sijui kama unaangalia. Yaani kuna mtu unasikia kama vitu vinatambaa kwenye uso wako. Yaani unasikia utoe ile vitu, lakini ukiangalia hiyo spider haiko kwa uso wako. Si spider, tuna mtu anatumia uso wako amekufunika wewe, unajaribu kujipanguza lakini hakuna kitu unajipanguza. Si ulimwengu wa mwili, ni ulimwengu wa roho. Wapendwa, nataka kuongea na mtu aliye mahali hapa. Nitakuwa Qur'an tukufu. Waislamu wana katabu kadogo tu kanaitwa Buruji, na ndani ya Buruji tuko na kitu imeandikwa elimu ahera. Hiyo ni elimu ya Mungu, na iko elimu dunia, na ndani ya elimu dunia ni ndani ya utaalamu wa nyota, inafundisha mambo ya kichawi na iko ndani ya Qur'an tukufu, na hiyo iko ndani ya faraki. Na ndio unaona Waislamu wanasema Maharuta na Haruta ndio malaika walishuka na uchawi kule Mesopotamia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anasema pastor anagusa tena mambo ya faraki, hiyo ni Qur'an tukufu na sisi ni Wakristo. Mimi nafanya utafiti kidogo. Angalia katika kitabu cha Isaya sura ya 47 na mstari wa 13. Naongea na mtu aliyeibiwa nyota. Sema leo nyota yako inarejea. Ausemi polepole hivyo. Sema leo nyota yangu inarejea. Sema leo nyota ya mafanikio inarejea. Sema nyota ya kuendelea inarejea. Nyota ya ndoa inarejea. Nyota ya watoto inarejea. Nasema polepole kama kwa miguu. Ndio nikuonyeshe vile unasema.